Ameyasema hayo kupitia mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Matai wilayani Kalambo mkoani Rukwa, ambapo amesema jeshi la polisi liko imara na linafanya kazi usiku na mchana, hivyo haliwezi kushindwa kuwakamata wabakaji wanaokimbilia kwenye nchi jirani ya Zambia mara baada ya kufanya uhalifu.
Watoto hawa lazima serikali iwalinde. Sheria hizi zinatungwa kwa ajili ya kuwalinda watoto hawa. Kwa hiyo nakuagiza kaimu OCD, hao wabakaji wote hao waliokimbia hao hawana uwezo wa kukimbia jeshi la polisi na kutokamatwa. Nataka ndani ya wiki moja nipate taarifa kesi hizo kwamba mmewatia mbaroni. Umenielewa?
Sawa mheshimiwa.
Na wewe si una kaimu unatafuta OCD? Hicho ndo kipimo chako.
Aidha, amewataka madereva wa magari na bodaboda kufuata sheria za usalama barabarani, hususani wakati wa kuendesha vyombo vyao vya moto, kauli iliyoungwa mkono na mkuu wa wilaya ya Kalambo Juliet Binyura.
Mgeni wetu amekuja kutuona kwa siku ya
Kupunguza usumbufu au kuondoa usumbufu kwa bodaboda, lazima bodaboda zote ziwe na kijiwe, wasajili vijiwe, wasajili na bodaboda zao hizo bure.
kiongea na kata hizi mbili kwa siku ya leo, wote watasikia ambao wako mpaka kule Mwambwe Kenya, Kasanga mpaka Kipwa.
Wananchi kwa upande wao wameiomba serikali kufunguliwa kwa kituo cha zima moto kwa lengo la kurahisisha upatikanaji wa huduma hiyo muhimu pindi majanga yanapokuwa yakitokea.
Kwamba kutoka kilomita 50 mpaka kufika hapa, nyumba yangu ndio kwingine na duka limeanza kuwaka moto, huduma yangu itafika kwa wakati? Sababu kile kitu kimeshaungua au watu wameshaungua ndani. Sasa serikali yetu ya awamu hii inafikiria nini swala la kuletea gari la zimamoto ili tuweze kupata huduma kwa wepesi na kwa haraka, kwa sababu swala la moto ni la emergency. Hakuna anayetazamia kwamba kesho nitaungua, kitu changu kitaungua.
Kutoka halmashauri ya wilaya Kalambo hapa mkoani Rukwa, Baraka Lusajo.